Hili la kuhusu kusoma Fatiha hili shekhe, sitakujibuje, nikwambie kwa kuwa hujajua ufuate msimamo gani. Kusema hii kauli si nzuri, eh? Kwanza si nzuri kusema huja, na huwa twasema wengi bwana mashekhe bwana, sijui hata watu wanatupeleka wapi, hawa wasema hivi na hawa wasema, hatujui twende wapi. Tunatakiwa tujue twende wapi. Sasa inapokuwa hatujui twende wapi, yani tujilaumu sana kwamba kwa nini hatujui wapi tuende. Tena tujihesabu kama tumekosa, tumefiliwa, kwa nini hatujui wapi tuende? Tunatakiwa tujue pa kwenda, hasa sisi tuliokuwa tumezaliwa Zanzibar hii. Zanzibar hii yani ni nchi ya elimu ambayo tokea sijui tangu na tangu ni nchi ya elimu, madarasa yamejaa mashehe, yani ni taaluma kwenda mbele. Uislamu ndio umelala hapa. Na pengine mie na wewe tayari tushafika miaka, tuna miaka pengine 50 au chini ya hapo, lakini bado ukawa hujajua wapi uende. Kwa kweli si katika jambo zuri. Na kwa nini haujui wapi uende? Ni kwa sababu hujaingia kwenye taaluma. Jamani, tusomeni. Sheikh Samani, kabla sijakujibu, tusomeni. Wengi wetu twajua hapa ndo twasoma. Wengi wetu twajua hivyo kwamba hapa ndo twafanyaje? Twasoma. Ni kweli, sikatai. Lakini darasa hii utajua, si kwamba hujui, lakini hujui mengi. Darasa hii zaidi utapata kutoa kutukutu za moyo. Maana ni darasa unapata kujua, lakini unapata zaidi mawaidha. Tuko pamoja? Kuna mambo hapa yawezekana tukayakuta kwenye kusoma, tusiyasomeshe si hapa. Kuna mambo yawezekana tukapita kwenye aya au kwenye hadithi au kwenye kitabu, kuna mambo yakawa yapo pale na tusiyataje kabisa, kwa sababu Sayyidina Ali, kama sikosei, karamallahu wajha, anasema mtu yoyote ambaye atawaambia watu maneno ambayo akili zao hazifiki kule, asema ataleta fitina, na akileta fitina yeye ndiye atakuwa masulu wa fitina hiyo. Mpaka hapo tumefahamiana? Kuna mambo tukiyazungumza hapa, kesho nyote hamji hapa, tutasema kumbe wale bwana. Tuko pamoja sijui, eh? Kwa mfano, na haya si mageni, wakisema kumbe mnaficha ficha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi moja alimwambia sahaba wake akasema siku hiyo, yoyote aliyetamka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, akaitamka hiyo, basi asema huyo ni peponi, iko siku katika siku ataingia tu peponi. Akauliza wa inzana wa insaraka, ndio kwa siseme hapa, eh? Hata kama kazini, hata kama aiba. Mtume akasema wa inzana wa insaraka, hata awe azini hata awe aiba. Akauli Rasulullah, nikawaambie watu. Mtume akaambia usiwaambie, watabweteka. Tayari usiende ukawaambia bwana, ukitamka shahada wewe iko siku utaingia tu peponi, hata kama ukiwa umefanya zina uwe umefanya umekuiba, si ndio? Lazima ulipwe makosa yako, lakini utaingia peponi iko siku. Sasa watu watabweteka, wataona kumbe mie la ilaha illallah, atakuwa anatoa tu la ilaha illallah, kitembea la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, basi, si ndio? Kwa hiyo kama hakuonyesha kwamba kuna mambo hayafai kufanyeje kusemwa mbele za watu waliokuwa pengine bado kule wao hawajafikia kuyajua yale. Inafahamika, eh? Kwa hiyo kuna darasa hasa zile za ndani kabisa ambazo kuwa hizo nakuwa hazina limiti, kwa sababu watu wanakuwa wamepewa misingi ya kusoma. Tuko pamoja, eh? Wana misingi, kwa hiyo ina maana ukiwapa kitu wenyewe wanaweza kuchanganua. Lakini kama hapa kuna mengine inabidi tufunge break, tuna break kidogo mpaka tuhisi kwamba sasa hapa kidogo watu washafikia daraja fulani. Nafahamika sijui? Ndio tutaweza kujua, kwa sababu mambo kama haya baadhi yetu tayari wanayajua na wajua wapi waende, kwa sababu weshayasoma, lakini si hapa. Tuko pamoja, eh? Si hapa. Hapa jamani, lazima kuna mengine. Sheikh Kari, vipi huko? Wewe unamwaga mwaga vyote vyote. Na wengine unafunga break, unajua hapa sasa nikija nikisema hapa nikiendea huku nishatorosha watu na nitasababisha kongamano kubwa hapa. Na hata mtu ukija ukimpa aya atakuja kataa, maana yake yeye hajafika, yeye ajua pengine haipo kabisa. Ana manyojo yake alionyeshwa, kwa sababu kila mmoja ana mnywesho aliokunywa.
Hapa tulipo hapa, kila mmoja ana mnywa wake alio kunywa. Nikisema nifahamu eh? Yaani huyu kanyweshwa hivi na shekhe wake, huyu kanyeshwa hivi na shekhe wake, huyu kanyeshwa hivi na shekhe wake. Kwa hiyo kila aliyekuja hapa kaja na mashrabi yake. Sasa njoo ugonge kwenye sharabu lake uone. Juzi imenikuta hapa mimi darasani. Kuna mtu kanisubiri nilipotoka hapa, kanisubiri mtaji. Tupo eh? Kwa sababu nimegonga mashrabi yake. Kanisubiri mpaka tumetoka kwenye shura hapa. Njiani huko. Tayari eh? Kwa hiyo ukigonga mashrab za watu utasababisha nini? Ikhtilafu. Na wakati wa kuzifafanua ili mpaka watu wafafanulike, huu hautoshi. Manake ili ugonge kitu kama hicho, uwe una muda ili upitie ufafanue kila kitu, iwe mtu kaondoka, wale uliowaambia lile jambo wameondoka tayari, kila mmoja kakata kiu yake. Na ndio maana hata Mtume sallam alikuwa anasema dauni ma taraktukum, niachieni lile ambalo sikulisema nimeliacha. Fa inna ahlaka man kana qablakum kathrat sualihim, sema hakika kilichowapelekea kuangamizwa wengi walipita kabla yenu ni kuuliza uliza kwingi. Si kwamba Mtume akataa maswali, anakusudia kwamba aulizwe lile ambalo limefanyaje, lishaongelewa. Kwa sababu kama lishaongelewa ina maana kidogo itakuwa ufafanuzi wake unatosheleza. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo nakuhimizeni kwamba tusome na darasa zile za kupata elimu, tubadilike. Wengi wetu twasoma darasa kama hizi. Hizi si za kupata elimu. Siwavunji moyo, narudia tena nishawahi kusema. Na wale wengi waliosoma darasa kama hizi ndio wao wanaoleta vurugu mitaani. Hujiona weshasoma wao. Tupo. Wajiona shafanyaje? Weshasoma, wampata darasa kama hizi. Huna la kumwambia, ukimgusa kakupa haya. Puh. Lakini ukimwambia nifasirie, haijui taa yafasiriwa vipi. Umuze taa yapatikana wapi, haijui taa ipatikana hapo. Atakupa makaratasi pengine magazeti magazeti kaandikiwa. Tayari eh? Si shida tu. Jamani, dini yetu ina mihimili miwili mikubwa, Qur'ani na Sunna. Tupo eh? Na hii mihimili imekuja kwa lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu, ili ufahamu neno au jambo lililokuja kwa lugha ya Kiarabu, ni lazima usome na sheria za lugha za Kiarabu na sheria zake. Humu zasomeshwa. Na tukija tukisomesha hapa mwakimbia hiyo. Mufaalatun mufaalatun fa'ilun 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 fa'ilun. Tuje tupige arudhu humu jamani. Milango 16 ya arudhu, si mtakimbia? Muda inshallah. Shekhe, sija kujibu na kujibu sasa. Kwa kuwa hujapata ufafanuzi, na hapa ufafanuzi muda hautondo kama naambiwa vipi? Muda. Nimesema iko siku tutafafanua, kwa sababu kwenye darasa la fiqh sunna itaikuta. Kwa sasa fuata hivyo unavyokwenda. Na kujibu hivyo eh? Tuko pamoja eh? Kwa sababu kisheria wanasema nahnu qaumun la nadkhulu madkhalan illa bidalili wa la nukhriju illa bidalili, si ndio? Sisi ni watu ambao hatuingii sehemu ila tuingizwe kwa dalili, na tukiingia hatutoki mpaka tutolewe kwa nini? Kwa dalili. Bila shaka hapo ulipo uliingia kwa dalili, japo kama pengine waijua mwenyewe dalili yako, mimi sijua, la usiniambie. Sawa eh? Sasa ukitoka hapo utoke kwa nini? Kwa dalili. We bado wasema hujafahamu, kwa hiyo maana dalili bado hujapata. Kwa hiyo bakia na msimamo wako kwanza, lakini fuatilia darasa vizuri, ili siku tukifika kufafanua, hatuko mbali, karibu tutaingia kwenye sala, mambo ya sala. Uwepo sio kaja ukabakia tena msimamo ule kwamba sijui mashehe mwatupumba sijui hatunde wapi. Uangalie zile dalili za hawa zimezungumzwa vipi na dalili za hawa wamezungumza vipi, halafu nawe sasa unatumia na nini akili yako, unaangalia uzito uko wapi. Basi kule ambako kwa unahisi huko kuzito unatakiwa uende, uko huru katika hilo.
Tusiwe watu walazimishaji kwamba lazima watu waende kwenye misimamo tuliyokuwa tunayo sisi kama walivyokuwa wengine. Huo udikteta katika dini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.